Wele Mula. Ah, wele mambo haya ya kufanya Jay Melody haya bwana. Wenzetu baba, yule pale yule. Sasa ni wa hip hop nini baba?
Yo,
Yo.
yo, drink a lot, drink a lot. Furahi na kuja na kusepa, unaishi huru ulipotekwa, ukipigana Francis anakucheka. Vipi hapo, vipi hapo? Sambona unaishi kwa kuteseka?
Eh.
We mwanangu una shida na mchele na mimi na kitu changu kinataka. Asala lo si tuna mikeka, we muongo tunakukwepa, si wanyonge tumebweteka, usicheke mwana ndani tutakuweka.
Eh. Eh. Eh.
Mindo yule niliishi kwenye mimba, asla nipo kat kwenye dimba. Ye you know sipendi sifa za kijinga, ni kweli na madini endelea kunichimba. Chap chap, ngoja twende chap chap, tunakimbizana muda unakwenda rough rough.
Eh. Chap chap. Chap.
Wakuja wakuja ndo wana make it, wazawa wanazuga na vitu feki. Mendo nunda na lukaga ukuta, najisifia kila saa ukinikuta na mizuka kwenye phone na mizoga kibao, huwezi kuta na kichupa na niko lesi sina nukta, nache kwenye tuta suka mwendo kitenesi kama nina pepe suka, afu fisi leo nalinda mfupa na msalaba wangu ni ubebe, nikiacha nyuma ni ubwege mdomo zege, sina pesa ila najizingatia kiuchebe.
Eh.
Yesu Yesu, nimetoka peku kwetu, umenipa gari niliomba kiatu, saya nini nitamani vya watu. Pafu pafu sigaret na libu mapafu na kuiacha Johnny tafu, watu sikiza na michezo michafu. Mbishi kama kenge maji, so usiniunge group la wa...
Chafu.
na kamuamua naweza gonga ulanzi, wewe endelea kulukaluka wakudake panzi, so msela huwezi kaa.
Eh. Wele Mula, what's up?
Yeah. Wele Mula, wele Mula, what's up from Soma Mara City, Tanzania. Here tupo Dar es Salaam kwenye kibajaji.
Na kwa hivi Mula, mimi nataka wewe ndio nihakikishie, maana brother Bosco nimehisi kama amenipiga porojo.
Yeah.
Jina la Mula hilo ni linahusiana na huko huko kwa sababu ya wewe umetokea Mara.
Mura.
Kwa sababu Mula ki Kenya pia ni hela.
Mura inahusiana sana na mimi ninapotokea, kwa sababu mimi ninapotokea mtoto wa kiume anaitwa Mura kwa sababu za ki traditional, unajua kwamba sisi bwana tunapofikisha miaka kadhaa kuna muda ambao wazazi au wale walezi wetu wakubwa ambao wapo pale wanatuchukua ndeni, kuna vitu wanafundisha vijana, si unajua.
Eh. Ah.
Baada ya hapo inafanyika kama jando hivi. Yeah.
Ah.
Baada ya hapo mtu anafanyiwa tohara au anatailiwa. Yeah. So akishatailiwa inakuwa pia hata yule kutailiwa kwake kunakuwa ni traditional kwamba mtu anapelekwa sehemu labda town, ambapo mimi nilikuwa naishi town, nilizaliwa Musoma mjini. Kwa hiyo unapelekwa labda town, unazungushwa kwenye maduka yote ya town, unazungushwa kwenye biashara zote za town, wanakuchangia pesa, mnaweza mkawa watatu wanne. Kwa hiyo wanakuchangia pesa, wanakuchangia pesa kutokana na wewe una sherehe yako ya kwenda kutailiwa. Unaona?
Okay.
Yeah.
Umesikia kama yai?
Eh.
Yeah.
Umechangiwa pesa? Okay.
Wanatia hela
Yeah. So hata ile sherehe siku yake inapofika inaenda kufanyika sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watu. Yaani kama live performance hivi, msanii katimba, unajua. Kwa hiyo
kama mchongo wa Jango Beach.
unasimama sehemu ambayo watu wote wanakuona, mnakuwa wote mmesimama kama mko watano, sita, 10, then mnakuwa kila mtu ana ngaliba wake. Kwa hiyo yule ngaliba anatumia kile kisu bila ganzi bila nini, kisu chako kipya unakatwa bila ganzi bila nini. So usipolia ukawa umesimama kama mwanaume, ndio pale unaitwa mura. Baada ya tukio lile unashangiliwa pale, kama kuna watu ambao wapo ndugu zako pale wanakupa ng'ombe, na watu wengi wanatokaga na ng'ombe nyingi, mali nyingi, and then unakabidhiwa mke, maisha yako yanaanzia pale na nyumba yako na mji wako. So hiyo ni tradition ambayo ipo kwa kabila la Kikurya.
Sasa Mula, hivi sisi kuna siku moja tulikuwa tumepiga story na mwanetu Bosho Ninja, alituambia dakika 10 ya maangamizi, dakika 10 za maangamizi ile pale kwake yeye ni zaidi ya wimbo.
Yeah, bro. Yeah.
Na wewe hapo ni mmoja wa watu ambao wamepita kwenye dakika 10 ya maangamizi. Kwa upande wako, yani unaichukuliaje dakika 10 ya maangamizi?
Yaani wasanii unawaambia wakaperform.
Ah,
Yaani imekupa nini wewe?
okay, mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua mimi nilikuwa ni msanii before, kabla sijaingia kwenye dakika 10 za maangamizi, nilipita kwenye matamasha mengi, au sio?
Yeah.
Na nikawa nimeweza kushinda kwenye poa. Let's say mfano nilishinda kwenye Fiesta ya Clouds, umeona? Na nikaweza kupata mashabiki, lakini sikuwa pia naishi kama vile msanii kwa kipindi kile, sababu bado picha yangu lilikuwa kali.
Yeah.
Nikisema picha yangu ilikuwa kali, yani maisha fulani ambayo ya kisanii yale ya kujipambania kwamba okay, naweza kwenda studio au naweza nikaenda studio watu wakaniona kama msanii wakanitrust. Nilikuwa bado, kwa sababu bado watu walikuwa hawajauona uwezo wangu ule kama Were Mula. Lakini kwa mara ya kwanza nilipoingia dakika 10 za maangamizi, siku ya kwanza, siku ya pili, matokeo ambayo yalikuja yalifanya niendelee kufanya mziki mpaka leo. Sababu gani? Walikuja watu ambao mimi sikutegemea kuongea nao kwenye simu au wakanirespect vile, umeona? Yeah. Kwa hiyo mimi 10 za maangamizi sio tu mziki, sio tu nanile, sio tu mziki, sio nyimbo, sio nini, yani ni zaidi ya thamani, yani kwangu imenipa thamani kubwa, na hata nikiwa mkubwa zaidi ya hapa bado dakika 10 za maangamizi itaendelea kuwa namba moja kwenye level ambayo imenitoa. Imagine ilikuwa ni Rapcha na nyimbo yake takataka imetakata, yani ilikuwa ni takataka kabisa, umeona. Lakini sasa hivi naweza nikaingia studio nikaandika nyimbo ya msanii mkubwa na ikatoka na ikahit. Naweza nikaingia studio nikakutana na wasanii wakubwa nikashirikiana nao kwenye kuandika, au sio bwana? Nikawa yani nikajisikia raha pia nikisikia ile nyimbo inaimbwa na fulani na fulani. Kwa hiyo hata kuongea kitendo na wale wasanii wenzangu ambao tayari wameshanitangulia kwenye game, kukutana nao pia kunipa nafasi ya kunisikiliza, kupata platform za kuweza kuni brand na nini, watu wananipigia simu wananiita kwenye interview. It's 10 za maangamizi. So 10 za maangamizi mimi nahisi bado inanidai kitu kikubwa sana na ndio bado nakihangaikia.
Wow.
Yes.
Let's talk about mitaa ya Dar es Salaam. Wewe unatokea mitaa ya mbali kabisa na nini? Jamaa wametuziba. Let's talk about mitaa ya Dar es Salaam. Ni mitaa gani ambayo umeenjoy kuishi hapa na ni mitaa gani ambayo kuna visa vingi sana ambavyo huwezi kusahau?
Ai bwana, mimi bwana nimeishi maeneo yote Dar es Salaam, lakini Sinza. Ai bwana, sitaki kusema kuwa muongo.
Sinza kwa moto.
Sinza ni kwa moto sana.
Hivi eh?
Oya, Sinza noma.
Mimi Dar es Salaam vitu vingi sana nimejifunza nikiwa Sinza. Vitu vingi vibaya na vizuri nimejifunza nikiwa Sinza, na hata kupata ile morali ya kuendelea kupambana bado nimejifunza nikiwa Sinza. So sehemu ambayo niliona kama ina changamoto nyingi sana za kimaisha, sio kwamba eti changamoto mbaya, changamoto yoyote ya kimaisha inaweza ikawa mbaya au nzuri. Sinza, Sinza pamoto mzee wangu. Ah, Sinza hapa poi.
Kama jaji Sinza kwa moto kwa nini?
Oya, Sinza, mimi mwenyewe nimekaa Sinza, mimi nimekaa Sinza madukani. Kitu ambacho nimejifunza kwa Sinza ni sehemu ambayo kiukweli Sinza ni sehemu ambayo tupite au mnaita masiala.
Eh.
Hapana, nachukulia kawaida, kuna brand tatu humu ndani.
Eh.
Umesikia? Sinza ni sehemu ambayo mimi nimekaa kule. Kwanza ni sehemu ambayo watu hawana usingizi, cha kwanza. Lakini cha pili, kama kijana unatakiwa ujifunze kitu kimoja. Wasanii wote wote wanaojua wao wakubwa wamekaa Sinza.
Wewe
Unanielewa vizuri?
au unazunguka? Si ndio?
Tunazunguka naudi.
Ah, nilijua umepasahau.
Napajua.
Wasanii wote walikaa Sinza.
Wasanii wote unaojua wewe wamekaa Sinza. Sinza sio sehemu ya msanii ambaye unataka sio umepiga mahela yako uendelee kukaa, hapakufai.
Nini kilikupeleka Sinza? Tuelewe.
Mimi bwana
Ndio ndoto yako ya kwanza kufikia, sababu na yeye alitupa story yake ya ghetto yake ya kwanza.
bwana mimi unajua mimi kipindi natoka kwetu huko Mara, au sio? Nilifikia Ubungo kwanza kama kawaida, alafu nika blaza zangu mmoja akaja akanichukua nikaenda kukaa naye Tegeta.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimekaa Tegeta kwanza and then nikaja kurudi chuo nikakaa UD pale. Kwa hiyo maisha yangu akahamia shule. Then nilipotoka pale nikawa pia nimependezwa na maeneo hayo, kwa hiyo bado niliendelea kukaa pale Ubungo pia. Kwa hiyo mimi nimeishi sana Ubungo. Sasa nilipokuja kuhamia Sinza Sinza nilihamia kwa namna gani? Mbona kama nimesahau? Sinza nilienda kukutana na mwanangu Jiboy. Nilipokutana na Jiboy nikakaa kama kwa Jiboy kama siku 3, nikarudi home. Alafu niliporudi tena siku nyingine ndo ikawa nimehamia. Umeona? Kwa hiyo nikawa nakaa na mwanangu Jiboy. Baadaye ndo nikaja nikapanga sehemu na mimi na washikaji wawili watatu tukawa tunakaa. So ndo hapo picha lilipoanza. Bwana, noma sana.
Ehe.
Noma sana. Yaani Sinza bwana.
Sinza ni nini?
Kwanza shout out kwa wanangu wa Sinza ambao nimekuwa nikiroll nao pale. Shukrani sana, wamenifundisha pia vitu vingi.
Sema panaongeza vibe.
Yeah, panaongeza vibe.
Ukiwa kama ni msanii ukikaa Sinza, unaenda kutana na wanao wana njaa kinoma hawalali. Wasanii muda wote wako mbio mbio ma studio. Sinza ndio sehemu ambayo ukienda ma studio, studio hiyo unawakuta watu macho saa 7 usiku hiyo.
Yeah, kweli sana.
Studio hii macho saa 8 usiku. Mpaka unarudi kwenu, sehemu za chips zote ziko open mpaka 11 asubuhi.
Kwa nini?
Hapo Sinza, sasa Sinza si sehemu imechangamka.
Noma.
Sinza kuna vitu vingi sana. Sinza kuna starehe nyingi.
Lakini msanii nilihisi mnapenda utulivu. Sinza ni sehemu ambayo hapajatulia.
Ndio maana nimesemaje?
Yeah, kweli wasanii tunapenda utulivu ila sasa
Blaza, ndio maana nilisema hivi, kwa mtu anaye haso Sinza panamfaa. Kwa mtu aliyepiga pesa Sinza hapamfai kwa sababu anakosa ule utulivu. Kwa mtu ambaye ana haso kwa ajili ya connection, kwa ajili ya kufanya aone ile hope kuwa msanii fulani yule, msanii fulani yule yule hivi, Sinza panakufaa.
Sinza no.
Okay.
Sisi bwana Wele Mula tuna jambo letu la maskani kuu.
Yeah. Okay.
Sasa kilichotufanya tuje huku, na ndio maana uliona mara kwanza nilikuuliza kuhusu Kumi za Maangamizi imekupa nini, imekufanya ujisikiaje? Wenzako wengi wamekuwa wanarudisha hiyo kwa bwana, Kumi za Maangamizi imetufanyia hichi, imetuongezea hichi, imeongeza hichi. Sisi tukaona hapana, hawa watu wasije wakaishia tu kuwa wanachana, wanaishia mitaani wanachana. Tukaamua tuwawekee jukwaa lenu moja ambalo litakuwa kubwa kwa sababu ya wasanii wa hip hop. Wasanii wa hip hop wamekuwa wanatupwa sana yani. Kwa sisi tumeamua kuiweka hii kwa sababu ya wasanii wa hip hop na wale ambao wametokea kwenye Kumi za Maangamizi, kwa sababu ndio kizazi chetu sisi Planet Bongo. Kwa tukaona moja ya watu ambao watapata fursa ya kupita kwenye kibajaji chetu ndugu yetu Mula upite huko. Sasa umeipokeaje hii swala la jukwaa lenu wewe?
Ai bwana, hii maskani mimi mwenyewe nimeipokea. Kwanza nilitamani sana kwa sababu kama nilikutana na tangazo kwenye TV nikasema da, mbona kama wana wananisahau, si unajua.
Unajua unatupwa. Wewe ni zao, ndio maana tumesemaje? Tunapita kwa kila zao letu.
Umeona?
Ehe.
Mbona kama wana wananisahau hivi, wana wamepita na wana wengi sana nimeona hapa vipi.
Tembea tu tumpeleke mpaka nyumbani.
Hapa tayari tumefika karibia karibia na kwake.
Nikaona vipi tena? Lakini alhamdulillah kipindi naliona hilo tangazo ilikuwa ni jana tena. Sio mbali. Kipindi naliona ile tangazo, bahati nzuri nakutana na simu imepigwa lakini nilikuwa sijapokea, nikutana na message. Yeah. So nilipojua kwamba nitakuja kwenye kibajaji, nilijua tu lazima mwaliko tayari utakuwa umeshanifikia. Kwa hiyo mimi nilienjoy sana kuanzia jana, kwa hiyo mpaka hata leo naendelea kuenjoy kwa sababu man, mimi napenda music sana. So inapofika sehemu kama hii ya kuonyesha kipaji na kuendelea kuenjoy na watu wengine inakuwa inatengeneza sehemu fulani hivi ya kuenjoy pia na kutengeneza brand, you know, watu wengine wanaendelea kuonekana, watu wanaendelea kuzoea katika macho yao, na mwisho wa siku tunaweza tukafanya muziki kwa biashara kwa upande wetu pia. Yeah.
Go, here we go.
Nachoogopa futi 6, nachoogopa kama maji yakimwagika, siwezi ogopa kuchelewa nitafika, kizunguzungu nishalewa kuzunguka. Naaga nyonga najitupa, tamaa mbele mimi ndo fisi na mfupa, cha uvunguni hunaweza kubinuka, nipaki kucha siwezi ng'ang'ania shuka. Yo iswele mula wele mula, nipo kwenye kibajaji chetu cha EastAfricaRadio. Usisahau kuja Jungle Beach kwenye maskani kuu, au sio bwana? Hiyo tarehe 5 I will be there. Don't miss it.
Tarehe 5 bao kaka bajaji.
Yeah. Last.